Najua sasa hivi unaweza kuwa unaona kama maisha yako hayaendi mbele hata kidogo. Unaweza kuona maisha yako hayasogei. Wenzako ukiwaangalia wamepata maisha, wanaonyesha wamepata mafanikio, wamepata elimu na kadhalika, lakini unaona la kwako hata limoja halisogei, halisogei mbele. Alafu inakuvunja moyo sana, unaumia moyoni ndani kwa ndani. I know the feeling, I know the feeling. But kitu kimoja ambacho hujakielewa ni kwamba hiyo hisia unaipata kwa sababu umewaweka watu wengine kama kipimo cha maisha yako. Namaanisha nini naposema umeweka watu wengine kama kipimo cha maisha yako? Iko hivi, mimi nikianza kujiangalia maisha yangu na mafanikio yangu kwa kumlinganisha Mo Dewji, umri wake aliofanikiwa na umri wangu nilionao, itanivunja moyo sana. Nikianza kumwangalia mfano Diamond, umri wake aliofanikiwa na umri wangu, itanivunja moyo sana. Kipimo cha maisha yangu ni mimi. Mimi nimetoka wapi? Ni watu wangapi walinichangia ili kufika hapa? Ni mtaji kiasi gani nilipewa ili kufika hapa? Je, katika ule mtaji mdogo nilopewa nimepiga hatua kiasi gani? Hicho kipimo kitanifanya mimi nisiumie chochote wala kujiona sisongi ninapoona watu wengine wanasonga, kwa sababu watu wengine wanasonga, huwezi jua nyuma yao wana support, huwezi jua nyuma yao kuna watu wanaweka nguvu, huwezi jua sacrifice wanazozitoa au gharama wanazozilipa kufika hapo. Hizo gharama zinaweza kuwa kubwa kwangu. So wewe na wewe unahisi kama mambo yako hayaendi kabisa, wewe upige hatua, maisha yako yabadiliki, kwa sababu unajipima kupitia watu wengine. Usijipime kupitia watu wengine, jipime kupitia wewe. Jana ulikuwa haukuwa na biashara, leo una biashara, that's an achievement. Biashara yako mimi kwenye biashara juzi au mwaka leo, unashangaa wenzako mwaka huu leo wameanza kufungua maduka mawili mawili, wewe una duka moja na kuumiza roho. Au kumbuki juzi tu ulikuwa huna duka, au kumbuki juzi tu ulikuwa uingize hata 1,000 kwa siku, ni sasa hivi unaingiza hela kwa siku. So kipimo cha maisha yako ni wewe wa jana. Yaani mtu ambaye unatakiwa umwangalie kuhusu maisha yako ni wewe wa jana. Jana ulikuwaje na leo ulikuwaje? Kama jana ulikuwa unaingiza milioni 100, leo unaingiza milioni 5, huzunika. Kama jana ulikuwa unaingiza milioni 1, leo unaingiza milioni 5, usihuzunike. Kwa hiyo acha watu wapate wanayopata na wewe pata unachokipata, ila usitumie kipimo cha watu kupima maisha yako wewe. Itakuumiza roho sana na itakukatisha tamaa. Watu wengine kuna gharama wanazozilipa ambazo ziwezi. Tulia,